Na hivi vitu vyote ibilisi ana uwezo wa kuvipoza, au watu wabaya wana uwezo wa kuvipoza. Ndio maana unapambana huko hapo hapo, unashika fedha zinapita. Kuna kitu kinaitwa kumaintain, kwamba duka lake halijafa mpaka leo, kwamba huyu Muhindi toka amekuja Tanzania ana duka hili halijafa, na amefungua showroom na ana hiki na ana hiki, yani ameanza harudi nyuma, ameanza anakwenda mbele. Wewe una biashara ngapi umebadilisha? Imebakia unafanya biashara ili watu wasikuone hauna cha kufanya. Watu wengi wanafanya biashara kwa show off. Wameshindwa namna gani ya kutoka pale walipo kwenda eneo jingine. Kwa wameamua tu wafanye la kufanya ili tu wasije wakaonekana wafanye kitu mjini. No, hatufanyi biashara ili watu watuone tunafanya biashara. Biashara miaka 10 ufanikiwi, surudi kijijini. Mwingine yupo kwenye biashara miaka 30. Mwingine yupo kwenye kazi, yupo kwenye ajira, anakwenda mwaka wa 40, hakuna chochote. Ulinunua kiwanja ukakiuza tena. Umejenga nyumba ndio iko hapo hapo. Ukipata fedha ziendi, ni magonjwa. Ni linatoka hili linaingia hili. Wengine mmesetiwa, yani wewe ni kusolve matatizo. Yani linaisha hili linaingia hili. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Mmeanza kunielewa hapa, nasema leo ni mwisho katika jina la Yesu.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.